Amma ba'd. Ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tena kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana katika kipindi chetu hichi adhim cha kuzungumzia SHAMAILU NNABI sallallahu alayhi wasallam, matukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maudhui ambayo tunakwenda nayo hivi sasa katika studio yetu hii ni maudhui muhimu sana sana kwa sababu ya shubha ambazo zimezagaa hivi sasa katika jamii mbalimbali katika ulimwengu juu ya shaka mbalimbali zinazotiwa katika imani za watu na vita mbalimbali ambavyo imani ya Kiislamu inapigwa. Matokezeo yake huenda wakapatikana baadhi ya Waislamu wakayumba kidogo katika imani zao kwa kule kuwa mbali na mafundisho ya dini yao na kuwa mbali na maulama wao, bali wao wenyewe kule kutokufuatilia zile dini zao ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataka wafuatilie. Na haya yako na fitna ambayo kubwa iko katika hivi sasa ulimwengu katika mitandao ya kijamii ni hii fitna ya kwamba kuna baadhi ya magroup katika mitandao ya kijamii yanatengenezwa makusudi kwa ajili ya kupiga vita Uislamu na kuchanganya watu wenye fikra mbalimbali wasiokuwa na dini, wakipiga vita dini ya Uislamu na dini ya Kikristo, na hatimaye wasiojua dini wanayumba katika imani zao, wanatoka katika dini wanaingia katika hizo mila ambazo hazina iman, moja kwa moja hawana Mungu, au anabaki mtu kuwa Muislamu kwa zile habari zinazotufikia, kisha baadaye anakuwa ana mashaka na imani yake juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana mashaka juu ya imani yake ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya fikra mbovu na wasawis alizopata huko katika mitandao. Na fitna ya mtandao ni pana, kuzuilika ni ngumu, wakati wowote, pahala popote, watu wanaeneza fikra namna wanavyozitaka wao, wanaeneza machafu namna wanavyotaka wao. Kwa hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu kuwa na hadhar juu ya jambo hilo na kuyasikiza na kuyashika vizuri mafundisho anayopewa, hasa huenda ikawa ni miongoni mwa sababu za kufunga ule mlango wa shari katika nyumba yake na katika nyumba ya jirani yake vile vile. Kwa hivyo jambo ambalo tunaishi nalo ni kwamba Uislamu umeweka masharti ya shahada mbili, lakini sisi tumesema hasatan tupo katika maudhui ya kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini shahada hizi ni vitu ambavyo kama tulivyoeleza katika darsa iliyopita ni vitu vyenye kufuatana, ni vitu ambavyo la tanfakani, haviachani, viko viwili hivi, shay'ani mutalazimani la yanfakani abada, ni vitu viwili vyenye kulazimiana, haviachani. Kwa hivyo ukieleza masala ya shahada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima ueleze shahada ya kuhusiana na ashhadu an la ilaha illa Allah. Idhan haya masharti ambayo tunakwenda nayo ili shahada ya mtu ikubalike, aambiwe huyu ni Muislamu kisawasawa, lazima atimie masharti haya. Ajihadhar Muislamu na kukumbwa na mawimbi ya fitna, akaja akakosa vitu hivi, ikawa Uislamu wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umekwishafutwa, lakini yeye bado duniani anajiona kuwa ni Muislamu tu. Tulielezana katika kikao kilichomalizika kuhusiana na masala ya al-ilm, kuwa na ilmu juu ya hili jambo, na tulichambua walillahi alhamdu katika nukta hizo. Leo insha Allahu Ta'ala tunaingia katika ashartu thani, sharti ya pili katika masharti ya hizi shahada mbili ili zikubalike mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-yaqin. Ni yule anayesema la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lazim awe na yaqini juu ya kile anachokisema. Na yaqini ni nini? Yakini maana yake ni kuyakinisha kwa moyo bila ya shaka juu ya hizi shahada mbili anazozitoa kwamba kweli hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hata lije wimbi la kumtia wasiwasi kiasi gani, akajengewa jengewa vihoja, wakati mwingine huwa ni vihoja tu vya kutumia akili, watu huvitumia. Kama kweli huyo Allah yupo, mbona hivi basi? Kama kweli huyo Allah yeye ndo mustahiqul ibadati, mbona hivi basi? Hutumika baadhi ya vihoja mbalimbali, na mtu ikiwa si msomi katika dini mtupu, basi huanza kuona lakini kweli hivyo, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi, mbona vile. Kwa hivyo lazima ipatikane yaqin, na yaqini maana yake ni alilmu bishai'i Duna shakin ni kukijua kitu pasi na mashaka au pasi na shaka yoyote katika lile jambo, usiwe na wasiwasi hata kidogo. Kwa mfano watu wote wanayakini ya kwamba mtu akichukua mathalan acid akimwaga kwenye uso wake, anayakini ya kwamba macho yatakwenda, uso utababuka, ngozi. Hakuna hata mtu mmoja anayeweza kusema wacha mimi nijaribu, labda ile acid itaning'arisha uso wangu, utaufanya uso kuwa maridadi. Kila mmoja anajua kwamba acid tindikali ikimwagwa katika uso wake, macho yamekwenda, uso umebabuka, umaridadi umepotea, uhandsome boy, ubeautiful umekwenda zake. Kwa hivyo hawezi kujaribu hata kwa bahati mbaya, kama wanavyosema Waswahili, hata kwa maskhara hawezi kujaribu. Kwa nini? Kwa sababu anayakini nikifanya hivi natija yake ni hivi. Sasa umeiona hiyo yakini hiyo? Hiyo ndiyo ambayo anatakiwa awe nayo mtu. Hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asije akaweka shaka, lakini labda Mungu wa wale ndiye wa kweli, manake isije ikawa tunajifanya tu hapa duniani tunahangaika tunakwenda huku na huku, isije ikawa wale wako kweli, tayari imefeli, tayari kafeli. Lazima awe na yakini. Hivyo hivyo katika kuitakidi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa viumbe na yeye ndiye aliyekabidhiwa risala ya mwisho na Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba haifai kufanya lolote katika mambo ya dini isipokuwa aigwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ametumwa kwa watu wote, watu wote walioko ulimwenguni lazima wamfuate yeye. Wasipomfuata yeye mbele Allah subhanahu wa ta'ala ni moto tu, kama qala alayhi salatu wassalam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Mtume amesema sallallahu alayhi wasallam, umati wangu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa mwenyewe. Qalu wa man yaba ya Rasulullah, masahaba wakasema ni nani huyo atakayekataa ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljannata, yule atakayenitii mimi ataingia peponi huyo. Wa man asani, na yule atakayeniasi mimi, yoyote atakayekuwa, faqad aba, huyo amekataa mwenyewe kuingia peponi. Waman aba dukhula aljannati fala ma'wa lahu illa an-nar, na yule aliyekataa kuingia peponi hakuna mafikio kwake yeye isipokuwa ni moto tu. Idhan lazima awe na yaqini Muislamu kwamba huyu ndiye anayestahiki haya yote, hakuna mwingine. Asije kajenga shaka, isije ikawa yale wanayoyasema wale ndio ya sawa, huyu mtume wetu tunadai tu sisi amepoteza yaqin. Yaqin ni kuwa na ujuzi wa jambo bila ya shaka yoyote. Kama qala alulama, wa dhalika bi an ya'taqidahuma i'tiqadan jaziman la yusahibuhu shakkun au irtiyab. Na tukisema mtu awe na yaqin, sharti hilo ni anatakiwa aitakidi shahada mbili hizo, itikadi ya nguvu, itikadi yenye msimamo wa moja kwa moja ambayo haifuatani na shaka au wasiwasi wowote. Lianna al-imana la yughni fihi illa ilmu al-yaqini la ilma adh-dhanni, kwa sababu imani haiwezi kunufaisha isipokuwa kwa elimu ya yaqini, sio elimu ya dhana. Elimu ya yaqini ndio hiyo tulotangulia kuitaja hapo, na hiyo ndiyo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaitaka kwa wanadamu iwepo. Unaona wewe ukisoma Qur'an katika suratu At-Takathur utaona pale kuna alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuambia wanadamu, alhaakumut takathur, imekupumbazeni sana nyinyi kile kitendo cha kutafuta wingi wa mali, mumepumbazika kisawasawa. Hata zurtumul maqabira, mpaka mukafika kuyatembelea makaburi yenu, bado nyinyi mupo katika kupumbazika na kutafuta wingi wa mali. Mtu anahangaika anahemkwa we na dunia yake mpaka anafikwa na mauti. Kalla, sivyo hivyo. Saufa taalamun, mtakuja kujua kama hivyo mlivyofanya ilikuwa sivyo, mtakuja jua.
Thumma, kisha narudia tena, kalla, nasema hivyo sivyo, saufa taalamun, mutakuja kujua kama hivyo mlivyokuwa mnafanya ilikuwa sivyo. Kisha akasema kalla lau taalamuna ilma al-yaqin, lau mungelikuwa munajua kwa elimu ya yaqini. Piga mstari hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kwamba watu inawezekana ikawa wanajua kwamba kuna moto watakapomaasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sual ni elimu ya yaqini au ni elimu ya dhanni? Hapa ndio penye kiini cha thamani ya mwanadamu, kwenye yaqini. Una yaqini wewe ya kwamba ukifanya hivi utakwenda motoni au ukifanya hivi utakwenda peponi, guarantee, una yaqini hiyo? Hapa ndipo pahala walipofeli watu. Kwa hivyo watu wanajua mimi nikifanya hivi hii ni sababu ya kwenda motoni, lakini kwa sababu hana yaqini atafanya. Wallahi angelikuwa na yaqini afanye. Kama ambavyo mtu anajua hii sumu nikiitia hapa nakufa, wallahi hajaribu, hainywi. Hichi ni kisu hichi kisu hichi nikikitia kwenye jicho alafu nikavuta hivi jicho limetoka, wallahi hajaribu, kwa sababu ana yakini nikifanya hivi inakuwa hivi. Lakini penye mashaka ndio mtu naona anafanya. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba watu hawana ile ilmu ya yakini, ndio maana wanapumbazika na kutafuta wingi wa mali, ibada wamezitupilia mbali, Mola wao hamjui wala mtume wao hamjui wala dini yao hawaijui. Lakini wanasema ulama, jawabi ya lau ambayo imefichwa hapa, lau taalamuna ilma alyaqin lama alhakum takathur, lau mungelikuwa mnatambua kwa elimu ya yaqini basi isingekupumbazeni nyinyi kutafuta wingi wa mali. Lakini hamjui kwa yaqini, mnajua kwamba mnalolifanya ni hatari, najua nyinyi, lakini hamuna yaqini natija yake itakuwa vipi. Tayib, idhan huna qalu lianna al-iman, kwa sababu imani ya mtu anayedai anasema mimi namwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani yake hiyo la yughni, haiwezi kusaidia fihi illa, hakuna kitakachosaidia katika hiyo iman illa ilmu al-yaqin, isipokuwa elimu ya yaqini ndiyo itakayokusaidia wewe katika imani yako. La ilma dhanni, sio elimu ya dhana. Dhana manake inawezekana ikawa hivi, lakini pia kuna uwezekano hivi, yani yuhtamalu hadha wa yuhtamalu hadha. Sawa, mimi naamini juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuna uwezekano wa msimamo wa wale ndio ukawa sawa. Hiyo kuna uwezekano, ihtimal. Hilo ndio kosa ambalo hutakiwi kuwa nalo. Muhammadun Rasulullah yako inapukutika chini, la ilaha illa Allah yako inapukutika chini pale itakaposuhubiana na shaka. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhana amesema, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika waumini wa kweli. Innama, hakika si vinginevyo, almu'minun, waumini wa kweli, alladhina ni wale ambao amanu billahi wa rasulihi, wamemwamini Allah na mtume wake. Kwa hivyo hapa tushapata tayari huyu ni mu'min, amemwamini Allah na mtume wake, ashasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tayari ashasema huyu. Lakini je, imetosha hivyo? La, haikutosha hapo. Thumma, kisha baada ya hapo lazima iungane hiyo imani yao waliyosema, iungane na hili jambo linalotajwa huko mbele. Thumma, kisha baada ya hapo, lam yartabu, hawakutia shaka katika hilo jambo. Haya maneno ya nani haya? Ni maneno ya Allah, yanatuonyesha kwamba ni shart ukisema umemwamini Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukaranda mbele za watu ukaitangaza imani hiyo, hakikisha unajilinda usitengeneze shaka. Na hapa utaona kwamba unawajibikiwa wewe Muislamu kukwepa sababu za kukufanya uwe na shaka, kwa sababu ukisema tu sitakiwi kuwa na shaka, halafu bado unazunguka katika mazingira ambayo leo au kesho yatakutia shaka katika imani yako. Sa yuftinunaka fi imanika, watakufitinisha watu katika imani yako na bado uko nao, hapo utakuwa wewe una matatizo. Ni wajib uondoke katika mazingira ambayo yanafanya wewe uwe na shaka juu ya imani yako. Kwa mfano haya mitandao ya kijamii kwenye mavitu yanayoitwa ma clubhouse, kuna mitandao huko kama ma WhatsApp hayo na ma Instagram na mitandao mingine inayofanana hayo. Kuna mtandao wa Clubhouse, mtandao wa hatari sana ambao ndani yake kuna groups mbalimbali zinazotengeneza mjumuiko wa watu wenye fikra mbalimbali. Watu wa siasa za kidunia wanaingia humo, wanaeneza fikra zao potofu. Watu wasiokuwa na dini wamo humo, Wakristo wamo humo, Waislamu wamo humo, wanajadiliana mambo pale. Basi Muislamu mjinga asiyejua chochote katika dini yake yumo mule, anasikiliza fikra za waliberali, fikra za nani, fikra za nani, na anaona kinachapwa kizungu kisawasawa pale, anaanza kuona oho, sisi tunaburutana tu katika mambo haya, kumbe hakuna, kumbe Mungu hivi, kumbe mtume hivi, kumbe ni propaganda, kumbe ni hivi. Anaanza kujenga shaka katika imani yake. Kwa hivyo analazimika kutoka pahala pale ili ajiweke mbali na mazingira ya kuwa na shaka na imani yake. Wajib kujiweka mbali, kama wanavyosema ahlul ilm rahimahumullahu ta'ala. Wanasema mwanadamu akiswali pale kila siku anasema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Anamuomba Allah amuongoze katika njia iliyonyoka. Tayib, ni vizuri ukishakumwomba Allah akuongoze katika njia iliyonyoka, wewe mwenyewe utalazimikiwa ufanye bidii kuitafuta hiyo njia. Maana si kwamba Allah akushike mkono, haya njia iliyonyoka ni hii. Si hivyo. Ni wewe sasa anza kupambana kwa bidii zako, iko wapi? Allah akufanyie wepesi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema walladhina ihtadau, wale walioamua kuongoka wakatafuta, zadahum huda, Allah ndiyo huwazidishia ule uongofu, wa atahum taqwahum, na anawapa ule uchamungu wao. Walladhina jahadu fina, na wale waliofanya juhudi kwetu sisi katika njia yetu wakapambana, lanahdiyannahum subulana, sisi tutawaongoza katika njia yetu. Idhan, kwanza ni kufanya bidii kuepuka sababu zote zitakazotia shaka katika la ilaha illa Allah yako na ile Muhammadun Rasulullah yako vile vile. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu, Abu Huraira anasimulia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, man laqita waraa hadha alhait, yoyote utakayekutana naye nyuma ya ukuta huu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani katika tukio hili, ghafla alipotea, alikuwa haonekani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Masahaba akimtafuta, yuko wapi Rasulullah? Haonekani Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu akapenya penya, akahangaika mpaka akaingia katika bustani moja pale lilikuweko pale. Alipoingia pale katika bustani lile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuwemo mule, akamkuta, akamwambia mambo pale, akazungumza naye, kisa ni kirefu. Mwisho sasa ndio Mtume anamwambia Abu Huraira, huko nje najua kuna watu huko, man laqita waraa hadha alhait, yoyote utakayekutana naye nyuma ya huu ukuta huu, huyo utakayekutana naye yashhadu an la ilaha illa Allah, anashuhudia ya kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mustaiqinan biha. Hapa ndio mahalu shahid, hali ya kuwa ni mwenye ya kutia yakini juu ya neno hilo alilolisema, mustaiqinan biha qalbuhu fabashirhu aljanna, hali ya kuwa moyo wake una yakini juu ya hilo jambo analolisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anatamka shahada, fabashirhu biljannati, basi huyo mtu mbashirie pepo. Angalia Mtume SAW sallam amefungamanisha sharti katika la ilaha illa Allah ya mtu. Sharti gani? Mustaiqinan, hii ni hal mansub, hali ya kuwa huyo mtu anatia yaqini, qalbuhu, moyo wake unatia yaqini. Fabashiruhu biljanna, basi mpe bishara mtu huyo kwamba atapata pepo. Hadithi hiyo ni refu, lakini hichi ni kipande ambacho tumekileta hapa ili uone kwamba upate ilmu juu ya hichi ambacho tunakwenda kukizungumza leo. Kadhalika wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, Abu Huraira amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Anasema mtu yeyote atakayeshuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, la yalqa Allah bihima abdun ghairu shakin au ghaira shakin fihima illa dakhala aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi mtume wenu ninashuhudia, ninatoa ushahidi na nakuwekeni nyinyi nyote muwe mashahidi muelewe. Maana katika hadithi mtume anasema almu'minuna shuhadau llahi fil ard walmalaikatu shuhadau llahi fis sama, malaika ndiyo mashahidi wa Allah huko juu mbinguni na waumini ndiyo mashahidi wa Allah katika ardhi hii. Kwa hivyo sikilizeni vizuri, alafu kuwa ni mashahidi. Mashahidi vipi? Ashhadu, mimi mtume wenu ninashuhudia an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, ya kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi ni mjumbe wa Allah niliyetumwa kukufikishieni ujumbe, nikufundisheni dini, muabudu vizuri, ili mkakutane na Mola wenu awe amekuridhieni kwa sababu ya kule kunifuata mimi katika ibada zenu. Maana mimi ndo nilochaguliwa na Mola wenu nije nikufikishieni kile anachokitaka Mola wenu. Basi anasema Mtume sallama, la yalqa Allaha bihima abdun, hakuna mja atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala na jambo hilo la kuamini kuwa la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, ghairu shakin, mja huyo akawa hana shaka yoyote juu ya la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah fihima, katika mambo mawili hayo au shahada mbili hizo, illa dakhala aljannata, isipokuwa mtu huyo ataingia nini? Ataingia peponi. Masala ya kuingia peponi tunayoyataja hapa haimaanishi ya kwamba mtu akifa tu huyo kaenda zake peponi. Haimaanishi hivyo. Inamaanisha vipi? Inamaanisha kwamba mtu huyu ana 100% ni mtu wa peponi, lakini ikibidi aadhibiwe kwanza kwa sababu ya makosa yake, kwa sababu ya madhambi. Binadamu ana madhambi mengi, na pengine madhambi yake ni mengi kuliko thawabu zake, amemkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala sana. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala huenda akamwadhibu kwanza, akamtia katika moto, akampiga sawa sawa, baadaye lazima amtoe ampeleke peponi kwa guarantee hii. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na yakini juu ya kwamba la ilaha illa Allah, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulu abduhu wa rasuluhu, na kwamba Muhammad huyu ibni Abdillah ni mtumishi, ni mtumwa wa Allah, anamtumikia Allah, anamwabudu Allah, anamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na ni rasuluhu, vile vile ni mjumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyempa ujumbe kwa ajili ya kuwafikishia watu yale mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Hapa itakuwa tumemaliza sharti la pili ambalo katika masharti ya hizi shahada mbili. Tumesema sharti la kwanza ni al-ilm, sharti la pili ni al-yaqin, kuwa na yaqini juu ya kile ambacho unakizungumza. Wa shartu thalith kama qala ahlul ilm, na sharti la tatu ni al-ikhlas. Anaposema maneno haya au wewe unaposema hili jambo, mimi nashuhudia kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mjumbe wa Allah ambaye anastahili kufuatwa. Maneno hayo wakati unayaqini nayo na sharti lako umelitimiza, kuwa na ikhlas. Fanya hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nini ikhlas? Ukisikia ikhlas, wa huwa tasfiyatul amali bisalihin niyya, ni kule kuitakasa amali yako, kuisafisha amali yako bisalihin niyya, kwa nia iliyokuwa safi, nia iliyokuwa njema, an jamii shawaibi shirki, kutokana na vyote vile zile shawaibu shirki. Moyo wako uweke safi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usionyeshe watu, usifanye hivyo kwa ajili ya watu, fanya hivyo ibtighaa wajhillah. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu kuna watu wanaweza akafanya kwa msukumo, watu wote watanionaje hapa kwenye jamii hii mimi?
Kwa hiyo akafanya kwa sababu watu wasimuone hivyo kwenye hiyo jamii, au akapretend Uislamu mathalan, akapretend Uislamu katika jamii fulani, sheria itamhukumu huyu si Muislamu pale ambapo alifanya lile kwa nia nyingine ya kupretend Uislamu, labda anataka kitu katika jamii ya Waislamu, anataka mke mathalan, kuna mwanamke amempenda, kampenda mtoto wa watu wa Kiislamu na yeye si Muislamu. Sasa ili ampate asilimu, basi akapretend Uislamu, akatamka la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Lakini tunaangalia sasa kiini cha utamshi wake wa la ilaha illallah Muhammad rasulullah ni nini? Tunakuta kwamba si ikhlas, si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa ajili ya kumpata mke. Oho, ikiwa ni kwa ajili hiyo, basi hii la ilaha illallah yake Muhammad rasulullah haikubaliki, na huyu ni kafir. Lakini kwa sababu ametudhihirishia sisi kwamba yeye ni Muislamu, sisi hatulaumiki kwa kumpa mke, hatulaumiki kwa maamiliano ya Kiislamu tutakayoamiliana naye. Kwa sababu gani? Kwa sababu katudhihirishia, nahnu nahkumu bidhahiri wallahu yatawalla saraira, sisi tunahukumu kwa dhahiri na Allah ndiye mwenye kutawalia siri za watu. Kwa hivyo yeye amefanya hivyo, yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala, bainahu Allah bainahu wa baina qalbi, Allah subhanahu wa ta'ala yuko baina yake na baina ya moyo wake mwenyewe, atamhukumu subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amesema, wama umiru, wala watu hawakuamrishwa, illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, isipokuwa wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisin, hali ya kuwa ni wenye kufanya ikhlas, wenye kutakasa hizo ibada zao kwa nia zilizokuwa safi. Sasa unaona hapa katika ibada kubwa anayoweza kuifanya mja ni hii ibada ya hizi shahada mbili hizi, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa hawa illa wamwabudie Allah hali ya kuwa ni wenye kutakasa kwa ajili yake yeye ibada. Na ibada kubwa ya kwanza ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ni mtu kujifungamanisha na ukweli wa kwamba sitomwabudia yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sina kaburi la nani wala mzimu wa nani wala shetani wa nani wala malaika wa nani wala yoyote atakayekuwa, mimi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akajifungamanisha kisawasawa, mimi ibada zangu, mimi dini yangu, mimi kula kwangu, kuvaa kwangu, maisha yangu yote, kiigizo changu ni huyu Rasulullah. Nashuhudia kwamba huyu ni mjumbe aliyetumwa aje anifikishie mimi message kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi niishi kwa mujibu wa anavyonifundisha yeye. Mtu akishakusema maneno hayo, ndio ibada kubwa ya mwanzo hiyo. Kwa hivyo aifanye hiyo kwa ikhlas, asionyeshe watu wala asifanye kwa ajili ya mambo mengine. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ala, fahamuni vizuri, lillahi dinul khalis, ni yake yeye Allah dini iliyotakasika na uchafu wote. Allah anataka kitu kilichokuwa kisafi. Kama ni ibada, ibada zilizokuwa safi. Kama ni ufuataji wa dini, ni ufuataji uliokuwa msafi. Usipretend kwa ajili ya watu, iwe nabi kilichokusukuma wewe kwenye la ilaha illa Allah, kwenye Muhammadun Rasulullah, iwe kilichokusukuma wewe ni uchamungu wako na hofu yako ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio kafanya hivyo. Ama kwa ajili ya watu tu, watasemaje, itakuwaje, nitaambiwaje, au kwa ajili ya kupata kitu fulani cha kidunia, basi utapata hicho ulichokinuia, alafu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda hali ya kuwa kafiri tu basi. Ai, yani la yaqbalu Allahu min al-amali illa ma akhlasa fihi al-amilu lillah, hatokubali Allah subhanahu wa ta'ala amali yoyote isipokuwa ile ambayo yule mfanyaji wa amali hiyo aliitakasa ndani yake, alifanya ikhlasi ndani ya ibada ile kwa ajili ya Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, Allah ambaye yeye hana mshirika. Waqala Qatada, na amesema mwana mkubwa Qatada huyu, fi qawlihi tabaraka wa taala, katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ala lillahi dinul khalis, fahamuni kwamba Allah anastahiki, ni yake yeye dini iliyotakasika, ibada zilizotakasika. Qatada alipokuwa anaifasiri aya hii akasema, Shahadatu an la ilaha illa Allah. Hapa Allah anachokizungumza ni kule kushuhudia ya kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hiki hapa ndicho kinachotakiwa, ndiyo kiini cha aya, kwamba mtu awe anaifanya dini iliyotakasika ni ashuhudie kwa moyo wake kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo jambo alifanye kwa ikhlas, asilichanganye na nia nyingine. Kadhalika kutoka Itban ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu imepokewa amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allaha harrama ala an-nar, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwenye moto, man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, amemharamishia moto yule aliyesema la ilaha illa Allah hali ya kuwa anatafuta kwa kusema huko anatafuta radhi za Allah, si kwa ajili ya kutafuta chingine chochote. Ndio maana akasema al-ikhlas ni shart, ufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, usifuate msukumo wa watu. Kadhalika kumalizia hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, as'adu nnasi bi shafaati man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, mtu atakayestahiki zaidi, atakayenufaika zaidi na uombezi wangu siku ya Kiyama ni yule aliyesema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, hali ya kuwa inatoka ikiwa safi kutoka katika moyo wake. La ilaha illa, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ana ilmu juu ya hilo neno kama tulivyotaja huko mwanzo, na ana yaqini, hana shaka juu ya hilo alisema, na anasema hivyo si kwa ajili ya mwingine wala kwa ajili ya chengine isipokuwa kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka kufika hapa insha Allah, tutastopia katika kikao chetu cha leo. Insha Allah tutakapokuja kukutana katika Alhamisi iliyofuatia tutaendelea na hali hizi, na haya yote ni kwa ajili ya kulinda hadhi na heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asije tu mtu akasema nashuhudia mimi kwa Muhammad Rasulullah, halafu akaonekana ana khalifu yale ambayo yatamlazimikia yeye baada ya kusema hivyo Muhammad Rasulullah. Kuna mambo lazima atakulazimikia. Sasa ili ionekane kwamba analindwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtajataja tu ovyo ovyo tu kwamba naamini na nini, haiko hivyo. Iko katika mabano na masharti na kanuni. Unayemzungumza hapa unamzungumza kiumbe ambaye yeye ndiye mbora kuliko viumbe wote. Kwa hivyo ni wajibu kuyaelewa haya masharti na kuyadhibiti vizuri sana, ili Allah subhanahu wa ta'ala atupokee kuwa sisi kweli ni waumini wa la ilaha illa Allah, na sisi kweli ni waumini wa Muhammadun Rasulullah. Kabla ya kufunga kikao chetu hiki cha leo, ni wasia kwamba ulimwengu wetu ulipofikia hivi sasa umefikia katika pahala pabaya sana. Kwenye mitandao ya kijamii anaweza kuibuka mtu yoyote akaleta fikra iliyomo katika moyo wake au kwenye akili yake au aliyoikuta kwenye gazeti au aliyoikuta kwenye kitabu kilichoandikwa, hata alioandika hamjui ni nani, ni Muislamu au si Muislamu, akaona kile kitu akaja nacho kwenye mtandao wa kijamii. Siku hizi mambo yamekuwa mepesi, TikTok zimekuwa zimezagaa, Instagram zimezagaa. Usiwe mwepesi wa kubeba kila ambacho unakiona, usiokote ila baada ya kuhakikisha. Chochote unachokisikia kutoka mtu ambaye huna imani naye, basi kichukue, kipeleke kwa mtu unayemwamini, shekhe kadhaa kadhaa kadhaa, kiulizie kisha kibebe. Usichukue tu lolote, utaharibikiwa. Unatakiwa uwe kama kigae, usiwe kama sponji. Kigae ni kitu ambacho nyuma yake hakiwezi kupenya chochote isipokuwa nuru peke yake. Ukichukua kigae glass, ukawasha torch ukamurika, ile torch peke yake inaweza kuonekana kule upande wa pili. Lakini sponji ni kitu ambacho ukikichukua ukikiweka kwenye maziwa linafyonza, ukiliweka kwenye mafua litafyonza, ukiliweka kwenye damu litafyonza, ukiliweka kwenye matapishi litafyonza, ukiliweka kwenye maji litafyonza. Sponji ndo liko hivyo. Lakini glass ambayo ni kigae, ukitupa matapishi yatagonga hapa, hayaendi huku upande wa pili. Chochote kichafu kitagonga glass, kitaanguka chini.
Unatakiwa uwe glass, hakuna kinachopenya kwako isipokuwa ni nuru safi. Ikimurikwa tochi kweli itapenya kule upande wa pili, lakini makorokoro yote yatabakia hapa hapa chini, hayaendi upande wa pili. Ndivyo ambavyo wewe unatakiwa kuwa zujaji, kuwa kigae, kuwa glass ambayo haipenyezi isipokuwa nuru, wala usiwe sponge ambalo linakomba chochote anachokipata anachokisikia, hata kiwe kisafi hata kiwe kichafu. Na hatimaye mwisho wa sponge ni nini? Ni kuwa ndarandara, kwenda kutupiliwa mbali katika dustbin. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.
Je, unataka kujifunza dini ya Kiislamu na lugha ya Kiarabu? African Islamic Academy ni lango ambalo linatoa diploma tofauti tofauti katika misingi ya dini. Akademia yetu inakupa cheti kilichoidhinishwa na Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Ibn Kathir. Masomo yanapatikana online na bure kwa wote katika tovuti yetu www.aia-academy.com. Usipoteze fursa hii ya kusoma kulingana na wakati wako kupitia kwa wataalam mahiri. Pia tunatoa zawadi kemkem kwa wanafunzi wenye alama bora.